La ujenzi wa shule, udahili wa wanafunzi na hii inapelekea pia uhaba kama walivyosema wenzangu hapa, wimbi la madawati. Nimekuwa nikiangalia kwenye vyombo vya habari, kuna baadhi ya shule wanakaa chini. Ningeweza kutoa takwimu ila muda hautoshi. Unakuta shule na wanafunzi 1500 ina madawati 50. Wanafunzi wengine wote wanakaa chini. Ninaomba sana serikali kupitia hata mfumo wa CIS ambao walimu wanasajili, tunapotoa kipaumbele inaonekana dhamira ya dhati kabisa ya serikali kuboresha elimu yetu ili kuweza kuongeza idadi ya Watanzania wenye uweledi wa kufanya kazi kwenye sekta mbalimbali. Tunavyojenga mashule tuhakikishe tunapeleka na miundombinu ya madawati ili kuondoa kabisa mtoto anayesoma akikaa chini kwenye sakafu na mtoto anayesoma ambaye amekaa kwenye dawati ni vitu viwili tofauti. Tunaomba sana mfanye tafiti ya kina kujua ni idadi gani ambao ni mawimbi ambao hayana mashule, ambao hayana madawati kwenye shule mlizojenga, lakini na shule kongwe, ili muweze kupeleka madawati kuhakikisha kwamba kweli tunaenda kuboresha hii. Nimepitia pia nikaona kwamba serikali imeongeza fedha kutoka bilioni 312 hadi bilioni 796 ya elimu bila ada. Na napongeza kwa hili. Lakini kuna changamoto kubwa sana ambayo imeongezeka.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Ana dakika chache sana Mheshimiwa Bunge.
Sana mnatoa taarifa kweli.
Ninakuruhusu Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Matiko mchango wake ni mzuri sana na anaonesha ameridhika na kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais. Hivi sasa kwa nini asijiunge na Chama cha Mapinduzi ili akamuunga mkono vizuri Mheshimiwa Rais?
Asante Mheshimiwa Tarimba kwa taarifa. Mheshimiwa Esther Matiko, unapokea taarifa ya mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wajibu wa wabunge pale ambapo serikali inafanya vizuri, kwa sababu sisi tunaisimamia na kuishauri serikali. Ikifanya vizuri objective unaishauri serikali, inapofanya vibaya lazima uishauri, kwa sababu ni fedha za Watanzania walipa kodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niongezee dakika zangu. Lakini nilikuwa nasema kwamba Mheshimiwa Tarimba, endelea kuishi hiyo uishi yako.
Ni sekunde 30 tu alitumia Mheshimiwa Tarimba, tafadhali.
Mheshimiwa
Haujapokea taarifa.
Mwenyekiti, nilikuwa na shauri lazima serikali iangalie, ihakikishe kwamba inapokuwa inajenga hizi shule ipeleke miundombinu toshelezi ili kuweza kuhakikisha hata watoto wanaosoma kule vijijini wasome kwenye madawati vizuri, wawe na walimu toshelezi, waweze kupata elimu bora. Lakini mwisho, serikali imewekeza.